Wakiwa wanaendelea kufanya kazi katika migodi ya almasi, jamaa mmoja anafanikiwa kupata almasi na kuificha mdomoni mwake. Mwenzie mmoja anamuona na kuamua kukaa kimya. Ghafla watu wote wanaambiwa waache kufanya kazi. Kumbe kiongozi wa magaidi anayesimamia mgodi huo alikuwa tayari kashamuona anapofanya kitendeo hicho, anamfuata kisha anamwambia ampatie almasi hiyo. Jamaa anaamua kumpa almasi hiyo. Licha ya kumpa, lakini anauawa na gaidi huyo kwa kumpiga risasi. Baada ya siku kadhaa kupita, yule mtu wa pili naye anaokota almasi kubwa kuliko ile ya mwanzo ambayo mwenzie aliokota. Anaamua kuificha kwenye vidole vyake vya miguuni kisha anamwambia gaidi aliye zamu ya kulinda kuwa amebanwa na haja kubwa. Anaruhusiwa kwenda, lakini akiwa njiani anakutana na gaidi aliyemuua mwenzie. Gaidi huyo anakuwa na wasiwasi naye kisha anamsimamisha na kumwambia aonyeshe mikono yake, kisha anaanza kumkagua kila eneo la mwili. Baada ya kuona hana kitu anamruhusu kwenda. Jamaa akiwa polini anaamua kuchimba shimo dogo kisha anaifukia almasi hiyo. Unahisi atafanikiwa kuondoka na almasi hiyo? Ukitaka kuitazama filamu hii inaitwa Blood Diamond ya mwaka 2007. Lakini pia usisahau kulike video hii kisha subscribe. Asante sana kwa kuwa nasi.